Haya maneno ambaye alikuwa anaitwa Sauli, ambaye aliinuka kulitesa kanisa, ambaye kanisa lilipata shida sana kwa ajili ya huyu Sauli, kabla haja kumkimbia Sauli, baada ya yeye kuchukua vibali kwa maaskofu ili awatese wale walioongoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo wanasema kanisa likapata raha baada ya yeye kubadilisha maisha yale aliyokuwa nayo ya kulitesa kanisa, ambalo tunaona hata katika mazingira tuliyo nayo, nyakati tulizo nazo, vile ambavyo watu wameinuka, namna wanavyolitesa kanisa, namna wanavyofanya, vile alivyofanya huyu mtume kipindi kile akiitwa Sauli, ndivyo na leo mambo haya yanatokea. Lakini nimwache kwanza huyu niseme pia kuna watu mbalimbali wako hapa na wengine hawako hapa ambao wameendelea kulitesa kanisa mpaka leo hii. Wameendelea kuitesa jamii mpaka leo hii. Wameendelea kufanya mambo ambayo yanatisha. Ngoja niseme mfano mmoja ambao nimeuona kwa macho yangu mwenyewe. Siku moja nilikuwa pale boda, pale mpakani Malawi. Mama mmoja, binti mzuri, mwanamke mzuri, tena mke wa mtu, alikunywa pombe inayoitwa gongo. Alipokunywa, alikunywa kweli na alikunywa. Alienda barabarani kwenye lami, alitoa kanga ya kwanza aliachia hapo nje, kaweka pale pembeni. Katoa ya pili kaweka pale pembeni. Katoa gauni lake kaliweka pale pembeni. Wakati hazijaja hizi mnaita bukta, sijui mnavaa nini mle ndani sijui, zilikuweko ile kwa nasema landa landa. Haleluya! Yule mama akaitoa, amekunywa, zimeingia. Watu wameacha kumwogopa Mungu, wameanza kufanya mambo yanayotisha. Akatoa vyote, akateremsha chupi, akasema mwenye uwezo na aje. Ninasema haya nilishuhudia, na ni mke wa mtu na ninamfahamu. Akasema aliye na uwezo aje. Mnajua wanaume jinsi tulivyo, jinsi tulivyo, jinsi tulivyo. Ndio manake mwanaume anaweza kukamata hata akiwa kiwete, akiwa kichaa, kwa sababu mwanamke akionyesha maungo yake, mwanaume hana nguvu. Nisikilize. Akaita njoo, mwenye uwezo njoo. Jamaa akachomoka mmoja kaenda. Tuliona sarakasi ya wazi kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Lakini mtu kama huyo akishaokoka, kanisa linapata raha, kwa maana yamekuwa mateso. Wako watu hapa wamenyang'anya waume za watu, lakini huyo mtu akiokoka kwenye kijiji itakuwa ni baraka ya kijiji. Wako wanaume ambao wamenyang'anya wake za wenzao, lakini huyo mtu akiokoka jamii inapata raha. Ndipo manake wanasema baada ya Paulo kuongoka kanisa likapata raha. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana wako mpaka leo hata wanaoingiza watu mabarazani, wanawashtaki watu, wachungaji wanawapeleka, wanafunga. Huyo mtu akiokoka kanisa linapata raha. Leo kanisa limeinamisha kichwa kwa sababu wako watu ambao wamekuwa miungu mtu kwa sababu ya mali. Na usifikiri wanamtafuta Mungu watu hao. Hapana. Hawana Mungu, wanatafuta uchumi. Wameahidiwa mapesa, wameahidiwa hela, na ndicho wanachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuambie baliko wa mama bama bahiji linga pope ikwenda pakifiko panine agwagiro mbaga umpeni ikwega.
Ndaga bobile papo ale tujujosishe twebanine. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakwambia duniani unapoishi na watu, ishi na watu vizuri. Mtafute Mungu. Watu wamekataa kumtafuta Mungu, wanatafuta vitu vya kwao. Na leo hii wengine wamekuja kwenye msiba, hawako hapa, wako wanakunywa kule.
Amen.
Dunia hii imegeuka.
Amen.
Na ndio maana yake inasema nyakati za Sodoma na Gomora zile, Biblia inasema sasa hivi ndio zimefika. Ndio maana yake mnawaona watu wanatembea uchi, uchi, uchi wa nyama.
Amen.
Mwabweni mulina bandu bali lesoni. Ijoro bajoba bendaga bwasi bafwaraga mabi, lakini myenda gekalimo bapinyaga mabi gwagalinga ikwenda afumye nseria isafikege kuno soma nembibi ejo jekalipo lirino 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 akabarero ka myenda akabarero ka butajiri abandu bikwenda bwasi. Soma majira ya namna hii, soma haya majira. Watu wa Mungu, mnapoyaona haya msifikiri ni jambo rahisi. Tafakarini, endelea kutafakari kwa ajili ya Bwana. Na ndio maana yake baada ya Pauli kuongoka, Biblia inasema kanisa likapata raha. Ninakwambia wako watu ambao leo hii wakiokoka tutapata raha. Amina.